Heyo heyo, mambo vipi vajetu wa Fety Media, hope uko good, uko poa. So cha msingi tu cha kukifanya kama bado hujakifanya, mdau wetu toka huko nyuma, lakini bado subscribe, turn on notification, na pia hata kwa wewe ambaye ndio mpya unajiunga na sisi Fety Media, wacha nikwambie Fety Media tunakupenda sana. So kitu cha msingi cha kukifanya ni kusubscribe pia na kuturn on notification ili kupata habari zetu kwa uharaka zaidi. Baba, mama, kijana, mtoto, nakaribisha sana Fety Media kwa kweli, kwa sababu kuna habari tofauti tofauti, michezo, burudani hapa na pale, vitu ambavyo vinakuwa vina happen all over the world, tunakusanyia hapa hapa Fety Media. So cha msingi tu ni kuwa na sisi karibu, umeona, na ukaribu wetu ni hivyo kama nilivyokuelekeza, maana pale ukishasha dadako tu pap, wakati ukisha subscribe na kutani on notification, habari yetu yoyote ile utaipata mara moja baada ya kuwasha data yako. Kuna jambo kubwa ambalo limenikutanisha mimi, wewe na ndugu yangu hapa ambaye atakuja kujitambulisha anaitwa nani, and then tutakwenda moja kwa moja kuhusiana na habari kubwa ambayo ina trend kwa sasa huko mitandaoni. Ni habari ambayo inamhusu Esma, Esma Khan, Esma Dangote, ali maarufu kama dada wa Diamond na Harmonize. Kama ni mtu wa kupita pita katika mitandao, nafikiri umeonaona mambo kuhusiana na watu wawili kati ya Diamond, Harmonize, huku Esma. Tunaona like beef sasa hivi kama haipo hivi kati ya Diamond na Harmonize. So tutegemee kitu gani? Cha msingi tu twende na sisi moja kwa moja kuhusiana kwenye hii habari upate kuunderstand kile ambacho tunakizungumzia. Ndugu yangu unaitwa nani?
Okay, mimi naitwa JR Austin. Ya, ni mdau wa masuala ya burudani, pia ni mdau wa masuala ya mikasa. Kikubwa ni wakumbushe tu ambao wanataka kujiunga na Fety Media, wata subscribe, watabonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe na pia alama ya kengele ama notification ili waweze kuwa watu wa kwanza zaidi kupata habari zetu pindi zinapotoka tu, yeye anaipata kama message na anakuwa ni mtu wa kwanza zaidi kupata habari kuliko mtu yoyote ule. Yeye ndio atakuwa anamsimulia mwenzie. Yeah.
Alright. Kwanza nazungumzieje game la sasa Bongo?
Game la Bongo limechangamka na naona kama timu zimezidi kuchangamsha sana hili game la Bongo Flava. Timu hii ikifanya hiki inatoa hiki, hii inatoa hiki, inatoa hiki. Yaani ni magoma hapa siku za wiki hizi kama mbili ni magoma kwenda magoma tu. Alafu magoma yote makali.
Alright.
Na niwapongeze sana wasanii wa lebo hizi Konde Gang, Kings Music pamoja na Wasafi, WCB na pia pale kuna Marioo Mtoto Badi. Ni watu ambao wamekuwa wanafanya vizuri sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Tukiangalia tukizungumzia katika swala la mziki kwanza tunakutana na Harmonize, tunakutana na Diamond, tunakutana na wasanii kibao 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 kibao. Lakini yote ya yote ni kwamba kesho ni siku ambayo TMA Tanzania Music Award inakwenda kutolewa pale Masaki. Pengine unazungumzia swala hili kwanza la tuzo and then tutakwenda kwenye habari inamhusu Esma na Harmonize.
Kuhusu tuzo naona kuna wasanii wengi sana wamejaribu kulalamika na watu na yako na makosa na imani kama wanaohusika kidogo wajaribu kurekebisha baadhi ya vitu. Yeah.
Alright. Juzi kati kidogo tulikuwa tumeona ndugu yetu DJ wa Harmonize anafahamika kama DJ7. Kuna nyimbo ambayo ilikuwa like ni kipande au kishatoka katika back vocal na nini na nini, tukasikia sauti cha Esma pale.
Ishatoka.
DJ
Na yeye mwenyewe amethibitisha siku ya jana.
amethibitisha baadhi ya interviews kwenye media tofauti tofauti, akathibitisha ile ni Esma na nini na nini. Wabongo wakaanza kuhamaki, why Esma, why hivi? Lakini kukaa kidogo tukaona baadaye tena kaka mtu wa Esma Diamond Platnumz kaja kuzungumza, akiwa anawasifia sana Harmonize pia na Rayvanny. Lakini pia Bongo akarudi, okay, wakaona pengine kuna kitu ambacho kinaendelea between Esma na Harmonize. Pengine unazungumzia swala hili la hawa wawili kwa sasa kuzungumziwa sana, Esma, Rayvanny, Harmonize, Esma, Harmonize, Rayvanny.
Kwanza kabisa kipindi cha nyuma Esma na Harmonize ni kama familia hivi, ushaona. Sababu Esma ni dada wa Diamond, kitu kama ni dada wa Diamond, yeah. Kwa hiyo Harmonize na Esma dada wa Diamond sioni ajabu sana kuwa na ukaribu, kwa sababu ukaribu upo tangia TBT. Ni familia, na kama familia ina maana na yule ni kama dada yao, ushaona. Ya, kwa siku ya jana nilipomsikia DJ7 alisema Ile pale yeye hakuwepo studio, ila Harmonize alikuwepo, akamwambia kwamba kuna sauti nimemweka rafiki yangu anaitwa nani? Anaitwa Esma.
Kutoka Harmonize kumwambia DJ7.
Sasa DJ7 si ndo alivyotumia ngoma akasikiliza akaona mbona nasikia sauti fulani hivi nani? Akamwambia Harmonize akamwambia kuna rafiki yangu anaitwa Esma. Ila DJ7 akawa ameficha ficha watu anamuuliza Esma pale tena hakutaka kujibu. Mimi ameniambia Esma. Sasa ndo sijui huko anacheka. Lakini hapo kwa chochote fresh kwa sababu ni kama Harmonize na Esma ni sioni ajabu kwa sababu washajuana tangia kitambo, ni kama familia hivi. Yeah, kwa hiyo
Pia amesema kwamba Harmonize alimwambia kwamba ni rafiki yake anaitwa Esma. Umeona na tunavyojua sisi Esma na sauti tukaisikiza tukaimprove kabisa ni Esma wa nani? Wa Dangote. Pengine tu watu watarajie chochote kile kutoka kwa watu hao wawili, pengine labda kuachia ngoma sasa, yani Harmonize featuring Esma, yani sio tena kasauti tu kwa yani kutoa kanani ka kipande kidogo, lakini nyimbo nzima, yani wafanye featuring between Esma and Harmonize, au tutarajie wakiwa kwenye mahusiano
yeah, inawezekana. Na DJ7 alipoulizwa aliulizwa swali moja wakamwambia sasa mbona pale kuna ile nyimbo hujaandika DJ7 featuring Esma, featuring Harmonize and Esma. Akajibu akasema ukisikiliza hata ngoma Marioo unaogopa kuna sauti ya kike, mbona yule mwanamke hajaandikwa, ila ni Marioo featuring, kuna kitu anaficha ficha hapa. Yeah, na chochote kile ambacho kitaendelea ni fresh, na ingekuwa kama sio wa Diamond angemweka wazi.
kama ni nani
Esma fulani. Watu wengi wa Bongo ndio wanahisi hivyo kwa sababu anamficha ficha, afu kuna clip moja kama sikosea kwa jimu anapiga huko anasikiza ngoma ya Harmonize.
Esma.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana. Yeah.
Unaambia nini wale watu ambao wanaona Harmonize bana na yeye hebu akae kwa kutulia kwanza, huko alishatoka WCB anafuata nini? Unataka kujishusha brandi? Wabongo hao wanazungumza hivyo, unawaambieje pengine?
Kujishusha haiwezekani kwa sababu WCB ndio iliyomkuza mpaka wakamjua hao watu. Kwa hiyo wanaposema kujishusha brandi unakosea sana, kwa sababu unakuwa kama unakosea heshima hivi, kwa sababu kitovu cha mziki wa Harmonize ndio umetokea pale. Ushaona? Bila WCB mimi simjui Harmonize na wewe humjui Harmonize. Labda sijajua kwa kipindi hiki, labda pengine anakuja angetoka kwa uwezo wa Mungu, maana Mungu ndo mpangaji.
Pengine watu ambao walikuwa wanafanya biashara watamjua tu kama jina lake hilo la
Kwa hiyo yani kiufupi kwamba WCB imemsaidia, ila sisemi kwamba asingetoka. Mipango ya Mungu ndo mipango ambayo Mungu ndo anapanga kila kitu, na mipango ndo ambayo inawezekana. Kwa hiyo unaweza kusema bila WCB Harmonize tungekuwa tumjui, ila Harmonize kumbe angetoboa tu bila hata WCB. Kwani wasanii wangapi ametoboa bila lebo?
kweli kabisa.
Ushaona? Yeah, kwa hiyo mimi ninachokisema kwamba hata akirudi pale sio kujishusha brand, kwa sababu pale ni kama familia. Yaani sasa ndo wale watu ambao wanasemaga eti umezaliwa, umekua, unaondoka kwenu, tunasema mimi siwezi tena nikarudi nyumbani kwa sababu nishakuwa mtu mzima. Ila umesahau kwamba pale nyumbani ndio palipokukuza, na pia unapokuwa usimdharau yule mtu aliyekuzaa, usimdharau.
Sawa sawa. Basi mimi nikushukuru sana kwa haya mambo ambayo umeshare na ndugu zetu hapa, na pengine una lolote la kumalizia malizia, ningekomba leo tuufunge.
Okay, mimi cha kumalizia ni kwamba niwakumbushe kwa wadau ambao ni wa Fety Media ambao wanataka kujiunga na familia hii ya Fety Media afu bado hajajiunga, utabonyeza maandishi ya subscribe na pia alama ya kengele ama notification, ili uweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Ukibonyeza alama ya notification itakurahisishia kupata habari, wewe ndio utakuwa wa kwanza, na habari za kusimulia ni nzuri kuliko za kusimuliwa, kwa sababu anaweza kukosea kitu huyu ambaye anakusimulia, baadaye afu kaja ukasikiliza ukasema jamaa tena nitakuwa simwamini. Kwa hiyo kikubwa tu wewe bonyeza alama ya notification hapo, utapata habari wewe mwenyewe kwa uhakika zaidi. Asante.